Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya pili ya simulizi yetu ijulikanayo kwa jina la Aisha. Simulizi ambaye imekufundisha, imekuburudisha na kukuweka ukiwa na kitu kipya ndani ya kichwa chako. Nikukumbushe tu pale tulipoishia ni pale ambapo Aisha alikuwa akimsindikiza Mustafa baada ya mama yao kuwaridhia wawe wapenzi, baada ya kumwadisia mambo yote yaliyomtokea. Karibu sana nikusimulie. Mwanasimulizi wako wa leo ni Mr. Mengi aka Kisiki. Kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba usisahau kuclick button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Basi ndugu mpenzi, nikukumbushe tu, ule ndio ulikuwa mwaka wa mwisho wa Aisha kumaliza chuo kikuu. Aisha alikuwa ni binti ambaye ameachiwa utajiri na baba yake baada ya kufariki, hivyo utajiri huo alibaki nao yeye pamoja na mama yake mzazi. Basi Aisha aliporudi zake kumsindikiza Mustafa alikuwa na faraja kubwa sana ndani ya moyo wake, kwani katika maisha yake ndoto yake kubwa ilikuwa kumpata mwanamume ambaye angeweza kuwa mume bora katika maisha yake. Hivyo mama yake alimthibitishia kuwa Mustafa ni mtu bora kuliko mtu mwingine kutokana na wema aliyomfanyia mama yake. Ndugu mpenzi, tukumbuke Aisha bado hajawahi kufanya mapenzi na Mustafa, ingawa mama yao tayari aliwaridhia juu ya hilo kwa sababu alimfanyia wema sana. Basi siku inayofuatia Aisha alielekea zake chuoni, na hivyo asubuhi tu kabla ya kuamka alikuwa tayari kichwa chake kimekwisha mweka Mustafa katika mustakabali wa maisha yake. Basi Aisha alipoamka asubuhi, alipokwenda bafuni kukoga, alipomaliza kujiandaa na kwenda chuo, basi Aisha wakati anakwenda njiani alichukua simu yake na kumpigia Mustafa ili mradi apate kujua anaendeleaje. Alo, alo Mustafa. Habari Aisha? Salama bebi wangu, mzima wewe? Mimi niko poa. Ndio naamka saizi tena. Alafu leo kifua kimenishika. Nini tena zaidi? Si unajua tena jana nilikuwa nafanya usafi pale ofisini, hivyo siko vizuri sana, lakini usijali, niko poa tu, usiwe na wasiwasi. Mbona asubuhi hivi sana umenipigia? Ndio unaelekeza kwa chuo? Mi ndio naelekeza chuo saizi. Okay. Kifua kimenishika ndugu yangu, ngoja nikoe kidogo. Aha, niambie. Ukirudi utanipitia pale ofisini? Usiwe na shaka, mimi nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nitakupitia pale, kuna mazungumzo nataka tuzungumze kidogo. Okay, hamna noma basi, poa. Masomo mema. Aya, asante, nawe kazi njema. Aya, poa. Basi Aisha akaanza kuelekea zake chuoni ili mradi kwenda kuendelea na masomo, kwani ule ndio ulikuwa mwaka wake wa mwisho kumaliza masomo yake. Aisha alikwenda zake mpaka stendi na kupanda basi kwa ajili ya kuelekea chuoni. Alipofika zake chuoni, Aisha alikuwa na furaha kubwa, kwani ilikuwa ni kama siku mpya ndani ya maisha yake. Kitendo ambacho kilifanyika jana yake kabla ya siku hiyo ilikuwa ni kitendo ambacho kimefungua ukurasa mpya juu ya maisha yake. Basi Aisha alipokuwa darasani, wakati lecture anaelezea, alikuwa makini sana kumsikiliza. Na siku hiyo ilikuwa ni maajabu makubwa. Lecture wakati anaelezea masomo pale darasani, alikuwa anaeleza kuhusu mambo ya psychology pamoja na falsafa, yani philosophy.
Na Aisha alikuwa ni msomi mzuri wa masomo hayo, ukiachana na somo lake ambalo anachukua, lakini psychology pamoja na falsafa alikuwa ni mtu mzuri sana. Basi lecturer alitoa quiz, alitoa kazi hiyo, yani assignment, ili mradi wafanye pale chuoni na kila mtu apate kukusanya. Lecturer alipoamua kukusanya kazi hiyo ya kila mmoja, alikuwa ameanza na kazi ya Aisha. Alipokuwa akisaisha, aliona Aisha amepata performance kubwa kuliko zote. Lakini cha ajabu alishangazwa na jambo moja tu. Katika kila sentensi moja ya Aisha aliyoandika, alimtolea mfano kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Mustafa. Kitendo ambacho lecturer alishtushwa sana na kuona mbona Aisha kila sehemu ametolea mfano wa jina la Mustafa. Hakuweza kujua kitu gani kinaendelea zaidi, lakini amejua tu kwamba ameamua kutumia jina hilo. Basi aliwaita wote kwa pamoja na kuanza kugawa kazi zao za magrupu, lakini hiyo ilikuwa ni kazi ya mtu binafsi, nayo aliwapa kila mmoja kazi yake. Lakini lecturer alisimama mbele ya darasa na kuanza kumsifia Aisha kwa lile alilokuwa amelifanya katika assignment ile. Aisha alikuwa ameperform vizuri sana, hivyo lecturer aliamua kumtolea mfano darasani mara tu alipoingia. Wanafunzi, ningependa niwaambie jambo moja la muhimu sana, jambo ambalo katika maisha yenu mtajifunza jambo muhimu kweli kweli. Leo bwana, katika wote mlioperform kazi yangu, Aisha ameperform kwa 100%. Kwa nini nasema ameperform kwa 100%? Ameelezea kile ambacho mimi nimekusudia na ameelezea vilivyo kabisa. Hivyo nimetosheka na nimeridhishwa. Lakini niwaambie jambo moja, kitu ambacho kilinishangaza sana katika maelezo ya Aisha. Katika maisha yangu ya hapa chuoni sijawahi kumwona Aisha akiwa na mahusiano na wavulana. Lakini nashangaa katika kazi yake hiyo niliyompa, kila sehemu aliandika Mustafa. Hivi niwaulize kitu, kuna mtu yeyote anamjua Mustafa katika darasa letu hili? Wanafunzi walicheka sana na kuona sasa mwalimu analeta zihaki juu ya Aisha. Aisha mwenyewe aliinama na kuanza kutabasamu. Aliyakuwa alichokiandika alikuwa anajua ni nini anakiandika. Basi mwalimu alipomaliza masihala yale, aliamua kuwaruhusu siku hiyo ili wapate kurejea nyumbani. Basi Aisha alielekea nyumbani. Alipofika stendi kupanda gari, aliamua achukue simu na kumtafuta Mustafa.
Alo? Alo? Mambo?
Vipi Aisha?
Mambo vipi?
Poa Aisha, vipi?
Safi, mimi ndo niko stendi hapa. Napanda gari, nataka nirudi huko. Sasa nataka nishuke hapo mara moja ofisini kwako. Uko busy sana ama uko free kidogo?
Niko busy kiasi, lakini unaweza ukaja tu, hakuna tatizo lolote.
Basi sawa, nikifika hapo nitakutext kwamba nakaribia ili attention. Just 30 minutes tu nataka tuzungumze.
Haina shida Aisha, karibu tu, karibu sana. Basi Aisha akaendelea na kusubiri gari pale, kisha akapanda gari hiyo. Alipokwenda ndani ya gari, muda mwingi alikuwa akiwaza ile assignment ambaye alifanya vizuri darasa zima, kitendo ambacho hakijawahi kumtokea hata siku moja katika maisha yake. Aliona ni maajabu kweli kweli kuona kwamba nimetumia jina la Mustafa na kufanya vizuri. Basi alitaka kumsurprise Mustafa. Aliyekuwa Mustafa elimu yake ilikuwa ni darasa la 7. Basi Aisha aliposhuka Katika daradara na kuanza kuelekea njia yake ile ambayo mara nyingi hupita, na ndipo huko walipokutana na Mustafa kwa mara ya kwanza. Basi Aisha akaelekea huko. Alipokaribia kwa Mustafa, kama vile ambavyo alivyomwahidi, alimtumia message.
Hello baby, mi ndo niko nakaribia hapa, kuwa makini hapo ulipo.
Hiyo ndio ilikuwa meseji yake kwa Mustafa. Mustafa alijibu, karibu sana mpenzi wangu. Basi baada ya dakika 5 Aisha alijongea mpaka pale ofisini ambapo Mustafa hufanya shughuli zake za miamala, yaani Tigo Pesa, Airtel Money na miamala na mitandao mingine ambayo sikuitaja. Basi ikawa hivyo. Aisha alimwomba Mustafa akae pembeni wazungumze tu kidogo.
Mustafa, leo nimepata maajabu makubwa sana sana. Tangu nianze chuo mwaka wa kwanza, huu ni mwaka wangu wa mwisho, lakini sijawahi kupata assignment iliyokuwa na maksi 100 kwa 100. Leo ndo imekuwa siku ya kwanza. Okay, anyway, napataga 90, 95, 98, that's not a problem, huwaga napataga. Lakini kupata sawa na lecture, yani kwamba mawazo ya lecture na yangu yamekuwa sawa, it's amazing. Yani inashangaza kwa kweli.
Wakati huo Aisha anatoa maelezo hayo kwa Mustafa, alikuwa akichomekea Kiingereza kidogo. Mustafa ndiyo mwenzangu wa mie tena, aliishia darasa la saba na tena kijijini huko kabisa. Hakuwa hata na uwezo wa kujua it's amazing maana yake ni nini na it's not a problem maana yake ni nini. Basi Mustafa hakusita kumuuliza Aisha, da, unajua unapozungumza Kiswahili na Kiingereza unanichanganya kidogo. Hebu tuongee lugha moja kwanza. Kwanza nimeshika maneno mawili. Ulisema it's amazing, maana yake ni nini?
Mustafa, unanichekesha kweli kweli. Nimesema it's amazing, yani ni kitu ambacho kinashangaza sana, ndio nilimaanisha hivyo. Na ile nilikwambia lingine neno gani? Nilikwambiaje? Nilikwambia it's not a problem, eh? Yani kwangu mimi haikuwa tatizo kupata maksi 95, 98, lakini kupata 100 kwangu ni ajabu. Ndio maana nilijaribu kukuambia hivyo unielewe basi.
Aha, sasa ndio hivyo sasa unitafsirie. Mimi nimeishia la saba na la saba lenyewe nimeishia kijijini huko. Si unajua tena? Unaanza kulima wewe alafu ndo unaelekea zako shuleni. Akili yote inakwisha.
Basi usijali. Uko na mimi nitakufundisha tu Kiingereza. Nitakufundisha Kiingereza na nitakufundisha vitu vingi tu. Then utaenjoy maisha yako, sawa?
Okay, hakuna neno. Niambie.
Basi nikwambia kitu kimoja, Mustafa. Basi katika ile assignment, yani maajabu niliyoonyesha kule, nilitumia jina lako katika kila sentence. Niliandika jina lako. Yani kwa mfano namzungumzia mtu, basi mimi naandika Mustafa. Yani nakuzungumzia wewe katika lecture yangu. Yani nimeshangaa wewe jina lako sijui lina baraka gani. Yani mpaka sasa hivi nakosa kupata jibu. Jina lako lina kitu gani ndani yake?
Unajua Aisha, unanishangaza sana. Sasa ukatumia jina langu kwenye mambo ya chuo, utakuja kufeli wewe.
Ni feli ndo ni faulu vizuri. Uona naambia ni feli? Ah, ndo nafaulu, nakwambia napata 100 kwa 100.
Ah, haya bwana, ndo hilo tu ulotaka kuniambia leo.
Hapana, sio hilo tu. Kuna kitu ambacho nadhani this weekend, yani weekend hii, maana nishazoea kuongea Kiingereza, utanisamehe tu Mustafa.
Hamna shida, hamna shida, mimi nimekusamehe bure. Ehe, niambie weekend hii.
This weekend nataka tufanye out kidogo, nataka tukatembee kidogo. Mida kama ya saa 4 hivi asubuhi Jumapili. Kwa hiyo nitamaliza kazi pale nyumbani, there nikimaliza nitakupigia simu, then utanisubiri somewhere, tutatoka. Naomba lakini please, kama utakuwa na kazi zako ufanye mapema by saa 4 hiyo ambayo nimekuambia, tuanze safari yetu. Au ulikuwa unasemaje bibi wangu?
Ah, hilo haina shida. Unajua unaponiambia out unanitisha, mimi sijawahi kutoka huko. Out ndo wapi?
Ah, Bwana wewe nawe Mustafa umezidi na ushamba. Out, yani maana yake ni hivi kwamba nakuchukua tunakwenda matembezi, labda tunakwenda sehemu tu kuenjoy, kufanya hiki na kile na nini. Unajua tena sisi binadamu bwana, wakati mwingine tunakwenda sehemu tunakunywa bia, sorry kama sio bia, maana mimi sio mnywaji, mimi nakunywa soft. Sasa sijui wewe upande wako, lakini tunaweza kwa mfano tukaenda sehemu tukanywa tu vinywaji, ama tukala vizuri na tukafanya vitu vingine vidogo vidogo pale. Thereafter, baada ya hapo yani, maana sasa bora nikutafsirie tu iko Kiingereza, maana nikiongea mimi neno moja siwezi kuongea tu bila kuweka Kiingereza. Kwa nikisema thereafter, nani baada ya hapo tutatoka, tutarejea majumbani. Yani ndio hicho ambacho mimi nilichokuwa namaanisha. Aha, sasa hapo umeniweka sawa. Nimekuelewa. Kama ndo hivyo, sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote. Naona mambo yatakuwa tu vizuri. Nadhani Jumapili nitakuwa sina kazi kubwa kwa sababu nguo zangu nyingi nimekwisha zifua. Kwa hiyo nadhani itakuwa ni kawaida. Kwa hiyo inabidi nivunje kabati, nitafute ile nguo yangu ambayo konki sana, yani ambayo naipenda sana, si ndio? Haimaanishi hivyo, lakini tafuta tu nguo ambayo unahisi kwamba mwenyewe unaipenda, kwamba ukivaa inapendezesha, yani ina brings good impression, yani inaleta mvuto. That's what I mean, yani namaanisha hivyo, sawa? Ile ambayo inaleta mvuto. Umeelewa sijui? Sawa, nimekuelewa. Basi mpenzi wangu nikuache tu uendelee na kazi. Naona watu wanakusubiri subiri hapo. Mimi ngoja niwahi zangu nyumbani nikamcheki na bi mkubwa, si unajua? Msalimie, mwambie baadaye nitampigia kwa sababu nilikuwa na shida naye kidogo. Nitampigia nimuulizie maendeleo yake kwa sababu kuna maagizo nilipewa kule na dokta, then nitampigia ili nipate kumueleza. Basi hakuna shida, hakuna shida. Maagizo gani tena? Tena naona nitisha sasa. Kwani mama bado anaumwa? Hapana, haumwi, ila kuna maagizo ya umakini kidogo aliyosema dokta, kwa hiyo tabidi tuyazingatie. Kama ndio hivyo sawa, nimekuelewa. Hakuna tatizo lolote. Basi mimi ngoja niwahi kidogo, maana mama atakuwa na wasiwasi. Nimechelewa kidogo leo kurudi kwa sababu yako, nimetumia kama 40 minutes hapa. Nimeona dakika 40, yani namaanisha na wewe utaanza kuniuliza hata neno 40 na wewe bwana. Unazingua wewe. Hapana, asizingui, msema kweli mpenzi wa Mungu. Haya, siku njema baby. Okay, fine. See you. Haya, hiyo see you naijua hiyo, naionaga kwenye tamthilia. See you, yani tutaonana. Okay, that's good. Basi poa. Mazungumzo yao yalikwenda hivyo baina ya Aisha na mpenzi wake mtarajiwa, jina lake ajulikanaye kwa jina la Mustafa. Mustafa akarudi katika eneo lake la kazi na kuendelea na kazi, na hivyo Aisha alishika njia na kuelekea nyumbani kumwahi mama yake kama ilivyo kawaida yake. Basi ndugu mpenzi msikilizaji, siku zikaenda zikapita na Jumapili ikatimia. Jumapili ilipofika, Mustafa alikuwa na shauku kubwa sana. Yaani usiku wa kuamkia Jumamosi kuamkia Jumapili, Mustafa hakupata usingizi kabisa, akiwaza hilo neno auti. Lilimshangaza sana, kwani katika maisha yake hajawahi kwenda auti hata siku moja. Na hivyo Aisha amempromise, yani amempa ahadi kwamba Jumapili hii nataka nikutoe auti. Basi hali hiyo ilimshangaza kidogo. Hivyo alikuwa anawaza na alijaribu kutoa nguo zake zilizopo kabatini na kumechisha kila nguo, akaona haimfai. Kila akivaa akijitazama katika kioo anaona hapa bado, anatamani avae nguo ambayo Aisha itamtetemesha. Basi siku hiyo ilikuwa ni siku nzito sana kwa Mustafa. Basi Jumapili hiyo ikafika asubuhi. Ilipofika saa 12 tu, Mustafa akakoga na akavaa nguo yake. Alivaa nguo zake na raba zake nzuri, akakaa akajiangalia kwenye kioo, akaona hapana. Akaona bora abadilishe tena nguo nyingine. Akaivua ile akavaa nguo nyingine. Akajitazama tena kwenye kioo Mustafa akaona hapana. Akavua akavaa nguo yake nyingine tena. Hiyo ya tatu sasa, alipojitazama kwenye kioo akachukua na kapelo akaweka, akasema naam, hapa sasa naonekana kama Diamond. Mazungumzo yake yalikuwa kama ifuatavyo. Da, bwana, hii ya mwisho hii
Nimetokelezea kana kwamba naenda kwenye mkutano mkuu hapa. Da mwanangu, unajua nakumbuka ile nyimbo ilikuwa inaimbwa kioo hakidanganye. Hapa sasa leo najiona niko konki. Sijui uko tena nitakapoenda tena akinicheka basi bwana. Hakuna tatizo lolote, mi mradi nishajitokelezea hapa. Tajua kwa mbele ya safari. Basi Mustafa akawa anajizungumzia mwenyewe pale huku akisubiria wakati ufike. Mungu si asumani, muda ukaenda, mida ya saa 4 kasoro dakika 15 ikafika na Mustafa akaanza kuona simu yake ikiita.
Halo.
Aisha, vipi mpenzi wangu?
Safi tu, za asubuhi.
Nzuri, umeamkaje wewe?
Mimi nimeamka salama, hofu kwako tu. Wewe umeamkaje?
Mimi mwenyewe niko poa. Sijui wewe.
Mimi niko zaidi yako.
Basi hakuna shida. Kama uko poa mimi nadhani kila kitu kitakaa fresh. Sasa okay, mimi niko ready hapa. Yaani niko tayari. Si ulinifundisha juzi jana? Ready, yani kwamba niko tayari hapa na kusubiri.
Okay, sawa, kama uko tayari mimi naomba unisubiri kama dakika 10 hivi. Yaani 10 au 15, maana by saa 4 kamili hapo nitakuwa nishafika. Kwa sababu nitachukua pikipiki hapa, wewe nisubiri hapo. Kwa hiyo unanisubiria maeneo gani hapo?
Nakusubiri hapa hapa karibu na ofisini hapa kwa mbele kidogo. Kwa hiyo ukija pita njia ile ile unaopitaga.
Basi hakuna noma.
Basi Aisha naye kama ilivyo kawaida yake, Aisha kwake kuvaa nguo nzuri ilikuwa si jambo la kujiandaa. Yaani akifungua kabati yake nguo yoyote anaotoa kwake ni nzuri tu. Kwani Aisha ni binti ambaye amelelewa katika maisha ya kifahari sana. Baba yake aliacha mali nyingi, baba yake aliacha maduka, magari, aliacha kila kitu. Hivyo Aisha mambo ya kuvaa vizuri, kula vizuri kwake haikuwa kitu kigeni hata kidogo. Basi Aisha aliingia kabatini na alichukua mali, yani nguo zake, akaangalia nguo nzuri ambaye kwa siku hiyo yeye inamfaa zaidi, akavaa na kuanza safari. Kisha akamwaga mama yake. Akagonga chumbani kwa mama yake, kwani mama yake alikuwa bado amelala.
Odi. Odi. Odi.
Aisha akawa na wasiwasi kidogo. Wakati anagonga mama yake akushindwa kufungua. Hakuweza kabisa kufungua kwani alikuwa katika usingizi mzito sana. Hivyo Aisha alikuwa na wasiwasi kwa kujua kwamba mama yake huenda anaumwa. Akaendelea kugonga kwa mara ya pili.
Odi mama. Mama odi. Karibu. Nani? Aisha? Ni mimi mama. Mbona mimi nagonga tu? Ufungui mlango mama. Vipi, unajisikia vibaya? Hapana mwanangu, unajua nimechoka tu na usingizi, lakini sina tatizo lolote mwanangu. Nimeamka tu, niko vizuri, niko salama. Mbona leo asubuhi saa 4 na Jumapili hii unaelekea wapi mwanangu? Mama, mimi natoka kidogo leo na kuna sehemu tunaenda na Mustafa kidogo kutembea tembea, then baadaye tutarudi, sawa? Sawa. Kwa hiyo mtarudi wote mpaka hapa ama? Tutaangalia kama atakuwa hayuko busy sana nitakuja naye mama. Basi sawa, utamsalimia. Haya mama yangu, basi nitakucheki baadaye, lakini kila kitu nimeshakuandalia hapa mama, kiko vizuri tu. Kwa hiyo when you get up uta nani, sawa? Sawa mwanangu, safari njema, Mungu awabariki. Haya mama, nawe Mungu akubariki na akulinde. Haya mwanangu, basi nisindikie huo mlango hapo mwanangu. Haya mama, uwe na siku njema. Nawe pia mwanangu.
Basi Aisha akaanza kushika njia na kuelekea kwa Mustafa baada ya kumwaga mama yake na kujua mama yake ameamka yuko salama kabisa. Aisha akaanza kuelekea kwenye kijiwe cha bodaboda. Alipofika pale, Aisha aliita bodaboda Ili mradi apate kupanda na kuelekea huko anakokwenda kwa Mustafa. Alipomwita bodaboda pale katika kijiwe kile, alikuja haraka sana na kupanda na kuelekea safari yake. Haikuchukua dakika nyingi kwa sababu si mbali sana kutoka kwa kina Aisha na hapo ofisini, yani karibu na ofisi anapofanyia kazi Mustafa. Basi Aisha alifika na kwa bahati nzuri alimwona Mustafa yuko kwa mbele ametokelezea, yani amevunja kabati. Aisha alimtazama Mustafa na akagundua tu kwamba Mustafa hali yake kifedha si nzuri sana, kwani alivaa jinsi la kawaida tu na fulana ya kawaida, lakini kwa upande wa Mustafa yeye ndiyo ilikuwa nguo yake ya bei ya gharama kabisa. Basi Aisha yote hayo hakujali, alichukulia kawaida kwa sababu anajua ni maisha tu, chochote kinatokea wakati wowote. Basi Aisha alipofika pale alianza kumsalimia tena kwa mara nyingine mpenzi wake huyo, ukiacha mara hili walipokuwa wakisalimiana kwenye simu. Wao, Mustafa, mambo? Poa, nakuaje? Shwari. Umependeza wewe. Yaani umetokelezea kama Diamond. Hata mimi nilipokuwa najiangalia katika kioo nilisema kama Diamond Platnumz vile. No, kumbe nimejitokelezea hivyo eh? Yaani kama Diamond Platnumz, yani ile kapelo lako afu umegonga mambo yako hapa. Haya bwana, mimi sikuwezi wewe. Aisha alikuwa ni binti mwenye masihala masihala tu, lakini kama anakufahamu na anakujua vizuri, lakini kama hana uzoefu na wewe, Aisha alikuwa ana muda wa kuzungumza chochote na wewe, ni kuangalia mambo yake tu. Basi Aisha akaelekea mpaka pale, wakapanda pikipiki ile kwa pamoja, wakaelekea huko na safari yao mpaka Mlimani City. Wakaenda huko kutembea. Basi pikipiki iliwapeleka mpaka Mlimani City, wakashuka. Mustafa kusema la ukweli alikuwa ni mshamba. Yaani alikuwa ni mshamba na hakuwa na ufahamu wa mambo mengi sana. Kwani tangu aje katika jiji la Dar es Salaam, Mustafa kusema la ukweli, kinyume na ofisini kwake na kurudi nyumbani anapolala, hakuwa mtembezi wa hivyo na maeneo mengi alikuwa hayajui. Lakini Aisha aliona tu kwanza amfute uoga wa macho, alafu mambo mengine yatakwenda. Basi Aisha alimchukua Mustafa wakaingia Mlimani City na kuanza kutembea kila eneo kuangalia vitu tofauti. Mustafa alishangazwa sana na jumba lile kubwa la Mlimani City, kwani lilikuwa ni jumba la ajabu kwa upande wake. Yeye amezoea kuona nyumba za kawaida tu, hivyo kuona duka ama vitu vinavyouzwa kwa wingi katika eneo lile kwake ilikuwa ni jambo la hatari sana. Na alikuwa akishangaa kiasi kwamba alikuwa akigongana na watu. Lakini Aisha alikwisha gundua kuwa kwamba Mustafa hakuwa mjanja wa hivyo, na Mustafa hakuwa ni mtu ambaye amezoea sana jiji letu la Dar es Salaam. Hivyo Aisha hakujali yote hayo. Alimshika mkono na kwenda naye kila mahala ambapo walipokuwa wanashangaa vitu na baadhi ya vitu kuvinunua. Aisha alimwamuru Mustafa waende kwa ajili ya kupata kinywaji. Mustafa, mpenzi wangu, hebu twende pale tukapate juice pale mara moja. Juice ya pension pale, maana mimi nahisi kiu. Sijui wewe mwenzangu unasemaje? Hakuna shida, mimi mwenyewe kiu ninacho. Kwa hiyo nitakunywa juice afu nitatandika na maji, sawa? Usijali, usijali, we usijali. Usijali. Lakini mpenzi wangu Aisha, nikwambie kitu. Niambie bebe wangu. Tumekuja huku lakini mwenzio nimebeba shilingi 5,000 tu hapa. Sasa hela nyingi sina, tusije tukasahau na nauli ya bodaboda. Ondoa hofu, umesikia Mustafa? Yaani 5,000 yako ibaki nayo. Mimi vitu vingine nitagharimu mimi, wala usiwe na wasiwasi, sawa eh? Yaani ondoa shaka kabisa kuhusu swala la pesa. Mimi ninayo pesa nimechukua nyumbani ya kutosha tu. Tutaenjoy, tutafanya chochote, wala usijali. 5,000 yako ibaki nayo tu, usijali Mustafa. Mimi si ndo nilokuambia tutoke out au wewe ndo uloniambia mimi?
Hapana, wewe umeniambia, lakini mimi ni mwanamume, lazima nionyeshe mfano kidogo. Ni kweli, lakini mimi ndo nilokualika wewe, wala wewe hujanialika mimi. Kwa hiyo wala usiwe na shaka juu ya hilo, sawa mpenzi wangu? E, sawa, nimekuelewa. Basi sawa, mimi naomba unisikilize tu, wala usiwe na wasiwasi, si ndio? Tuenzetu tukanywe juice basi. Haya, poa. Basi wakaelekea mpaka sehemu ambapo juisi inauzwa, na hapo ndipo Mustafa alipoanza kutoa ushamba wa Dar es Salaam na kujua jiji la Dar likoje. Walifika mpaka pale wakakaa katika viti vya kioo. Viti vile chini yake kulikuwa na mithili ya taa ambazo zimewekwa zenye rangi tofauti ambazo zimewekwa chini ya meza ya kioo pamoja na vile viti. Hivyo alipokuwa amekalia aliona rangi za taa zikiwaka kana kwamba moto, na sehemu nyingine zilionyesha zikicheza cheza hivi. Mustafa alisahau kabisa kana kwamba anakwenda kunywa juisi. Alipofika pale, Mustafa alianza kushangaa zile taa. Aisha alimbonyeza kidogo Mustafa ili mradi asishangae sana, kwa sababu kila mtu asimgundue kwamba yeye ni mshamba. Aisha alifanya hivyo kwa wema tu na wala si kwa ubaya. Dhamira yake kuu ilikuwa hapendi kumwaibisha mpenzi wake Mustafa. We Mustafa, we Mustafa, achana kuangalia na hizo taa bwana, hebu tuendelee kunywa juisi. We waitress, waitress, please you just come here. Akamuita kwa Kiingereza yule waitress, na kama unavyojua tena Mlimani City wahudumu wale wanajua lugha vizuri. Basi akaitikia na akaja pale akawasikiliza. Alivyowasikiliza, kama ilivyo kawaida, waitress yule akaagiza juisi, akawapa juisi wakanywa. Walivyokunywa ile juisi wakaenjoy sana, wakaenjoy kweli kweli. Walikunywa juisi kwa kuenjoy sana na kwa utaratibu, huku wakiangalia na sura. Hapo ndipo Mustafa aliposhtushwa kuona ndani ya juisi ile kuna korosho zimewekwa. Basi akawa anakunywa na kutafuna zile korosho huku akimuuliza mpenzi wake Mustafa. Mustafa akimuuliza mpenzi wake Aisha, eh? Mpenzi, naomba uniambie jambo moja. Hivi hizi korosho zinakuwa ndani ya pensheni, wakikamua zinakuwa moja kwa moja? Hapana bwana Mustafa, hii ni vitu ambavyo vinachanganywa. Kwa hiyo Mustafa, naomba maswali mengine bwana, usiniulize hapa, utanitia aibu bwana, mpenzi wangu. Na wewe unaonekana kama Diamond alafu unauliza vitu vya kijinga jinga kweli. Basi mimi ngoja ninyamaze, maana nisije nikakaribu vitu hapa. Basi usijali, hizo wanatengeneza tuko pamoja, ni juisi tu za kawaida hizi, wala usijali. Basi ngoja nikuagizie na koni, si ndio? Haya, haina shida. Koni ndo ikoje hiyo? Subiri basi Mustafa bwana, kwani kuniambia koni ikoje na wewe unanitia ushamba bwana hapo kwa Mlimani City unajua. Ah, ndiyo Mlimani City, hiyo koni iko vipi? Si lazima uniambie basi. Ngoja basi itakapokuja utaiona Mustafa, na kuomba usiulize tena swali lingine lolote, sawa? Wewe subiri tu nitakuletea. Alafu mimi nakuchagulia vitu vitamu vitamu. Sawa, alafu tutachukua na zawadi kidogo ili nimpelekee mama, si ndivyo? Eh, basi hakuna shida. We waitress, waitress, naomba uniletee koni hapa. Letee koni mbili eh? Yes, mbili. Basi waitress yule akaleta zile koni mbili, wakaanza kula koni zile za Bakhresa. Koni nzuri kweli kweli, tamu, delicious. Wakaanza kula. Mustafa alienjoy sana kuna juisi tamu, koni tamu, alifurahi sana. Akamwambia, da, Mpenzi wangu Aisha, kweli nimekubali hii auti uloniambia ni nzuri sana. Yaani leo nimekunywa vitu ambavyo vimenifurahisha sana katika moyo wangu. Nakupenda sana mpenzi wangu Aisha. Na kuahidi sitokufanyia kitu kibaya. Nitalinda penzi lako. Aisha akamwambia, sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Na usiwe na shida yoyote juu ya hilo, mimi sina hofu yoyote. Mi shaka yangu nahitaji wewe ufurahi kama ambavyo ulimfurahisha mama yangu. Kwa hiyo faraja yako ndio faraja yangu. Umenielewa? Basi sawa. Nimekuelewa mpenzi wangu. Hakuna shida yoyote, sawa? Sawa. Okay, sasa Mustafa, sasa hivi ni muda sasa tunatakiwa tu twende tukaangalie vitu vingine vingine then turudi, make naona muda na unaenda, sawa? Nimekuelewa. Usijali mpenzi wangu. Basi twende zetu huko. We waitress, naomba bili hapa maana. Basi yule waitress alileta bili kwa kuandika namba. Kweli Mustafa ni mshamba, lakini sio katika hesabu ya pesa. Mustafa kwa kuwa anafanya sana miamala, hivyo kujua kiwango cha pesa ni swala lake la kawaida. Waitress alipoleta bili alikuta imegharimu karibu shilingi 45,000. Yaani 50,000 kasoro 5,000. Basi kutoka hapo Mustafa alichungulia ile bili kwa kuona 50,000. Akaona Aisha anatoa 50,000 na kumkabidhi yule mhudumu wa kike aliwahudumia huduma zile. Alishangazwa sana kwa kweli. Alishangazwa sana na kushtushwa na kuona sasa hii kweli ni hatari na huu ni ulimwengu mwingine kabisa. Yaani ni mambo ya hatari hatari kabisa kwa upande wake Mustafa. Mustafa ile pesa ilimuuma sana kwa sababu ni 50,000. Yaani nusu ya mshahara wake anaolipwa pale kwenye Tigo Pesa. Kwa Mustafa analipwa shilingi 100,000 tu. Na wakati mwingine ananunuliwa chakula pale na kadhalika, lakini mshahara kesh ambao anapewa mkononi na bosi wake ni shilingi 100,000. Hivyo alistaajabu sana kuona kwamba shilingi 50,000 imetumika kwa juice na koni tu. Aliona da, kweli Aisha anatoka katika familia ya kifahari. Mustafa akawa anajiuliza maswali peke yake. Ni kweli nitamweza binti huyu? Juisi tu 50,000. Mimi nategemea 100,000 yangu nimwachie buku mbili. Buku jero tukologe mlenda na nini. Ataishi na mimi kweli huyu? Kimoyomoyo Mustafa akawa sasa anawaza na kuanza kumwogopa Aisha kwa kuzani kwamba da, Aisha si binti wa kawaida. Lakini upande wa Aisha yeye alikuwa hana tofauti yoyote. Aliona ni maisha tu ambayo yapo na hayamstushi kwa sababu ni maisha ambayo yeye ameyazoea muda mrefu sana. Basi walipotoka hapo wakaanza kutembea na kuangalia maeneo mengine na kadhalika. Walipotoka hapo wakaagiza Uber. Yaani Aisha aliagiza Uber, akapiga simu, akaingia kwenye simu yake, akaanza kutafuta Uber na kuchat nao na kuwaelekeza yuko wapi. Basi mara kidogo Mustafa anashangaa wakati Aisha anachati kwenye simu, na mara kidogo anamuuliza, vipi mpenzi wangu, ndio unasubiri bodaboda au tunafanyaje? Akamwambia, hapana, nimeita Uber ili mradi tupate kuondoka hapa, itupeleke mpaka nyumbani, tuchukue hapa tupeleke mpaka kwa mama pale. Alafu mama nimemchukulia zawadi. Mama mara nyingi anapenda sana haya maepo. Nimemchukulia maepo na yale manani yale matunda damu yale nimemchukulia. Aha, yale ulionunua pale shilingi 30,000. Yap. Nilinunua pale 30,000 pale. Nikamchukulia tu mama kama zawadi kwa sababu mama anapenda sana matunda. So unajua pia daktari alimwambia ale sana matunda. Ni kweli yes, siku ile pia alimwambia, kwa hiyo hujafanya jambo baya.
Lakini nikuulize kitu kimoja tu mpenzi wangu Aisha. Matunda yale mbona kama machache sana? 30,000 yote yale? Mustafa, wewe usitazame pesa Mustafa. Huku Mlimani City afu huku mjini tofauti na huko ambapo ulikotoka kwenu. Unajua huko kwenu matunda si wanalima kule kule. Kwa unaweza ukapewa fuko hilo kwa shilingi 5,000. Sasa huku ni tofauti. Huku ni watu ambao wanauzia wazungu, wanauzia nini. Kwa hiyo mambo hayaendi kama kwenu Mustafa.
Hapo sasa mpenzi wangu nimekuelewa. Mimi nilijua kwamba haya matunda haya. Lakini basi anyway, ngoja nisubiri bwana.
Siku hizi Mustafa unajaribu jaribu kidogo kuongea Kiingereza. Nimesikia neno hapo. Anyway, unalisikiaga wapi?
We bwana Aisha, sikiliza. Unajua ile neno nimelipata wapi mpenzi wangu?
Niambie umelipata wapi?
Ili neno hili yule bosi wangu mara nyingi huwa analiongea sana. Kwa hiyo ndio maana nimemuiga.
Lakini maana yake unalijua?
Hapana, silijui maana yake.
Nitafute kwa muda wako nitakwambia.
Mara kidogo Uber ikajongea pale, yani ikafika maeneo yale na wakaanza kupanda. Kitendo ambacho Mustafa kilimshangaza sana kuona gari unaita kwenye simu na inakufikia. Basi gari hile ikawapeleka mpaka nyumbani kwa kina Aisha. Mustafa akashuka pamoja na Aisha kuelekea ndani kwa ajili ya kumpelekea zawadi mama yao huyo, na kisha Aisha kubaki hapo na Mustafa kuelekea nyumbani kwake. Lakini walipofika walimkuta mama yao akitazama TV. Mama yake na Aisha alikuwa anapenda sana kuangalia vikatuni. Roho yake huwa inafarijika tu kuona vikatuni ama picha za wanyama. Basi walipofika pale walibonyeza mlango wa geti, kengele ikagongwa, mlinzi akafungua na wakaingia ndani. Aisha alikuwa ni mtu ambaye anapenda maisha ya upendo. Hivyo muda wote alikuwa akimshika mkono Mustafa na kumkumbatia bila woga wowote. Kitendo ambacho Mustafa alikuwa anaona kwake ni jambo la ajabu kweli kweli. Lilimshangaza sana jambo hilo, lakini ilimpasa azoee tu kushikwa mkono, wakati mwingine kushikwa bega. Aisha kwake ilikuwa si jambo la ajabu kiasi hicho, kwa sababu ana mahaba na mapenzi ya dhati juu ya Mustafa. Hivyo hilo kwake halikuwa tatizo hata kidogo. Basi wakashuka pale wakamkuta mama kama kawaida yake anatazama katuni, ndipo wakaanza kumsalimia.
Mama, habari za saizi? Salama wanangu. Amjambo huko mtokako? Sisi hatujambo. Sijui wewe hapa uliposhinda mama yetu. Kwa kweli nimeshinda vizuri na ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ile mboga ile Aisha ulionipikia jana ile ni tamu kweli kweli. Hivyo nilivyokuwa nakula nimekukumbuka mwanangu. Acha tu. Mama ushaanza basi. Mboga nipike jana uanze kunipa sifa leo. Basi ushaanza hivyo. Mimi sitakuongea mambo mengi hapa. Karibuni basi. Mustafa baba. Ujambo mwanangu?
Mimi sijambo mama. Nilikuacha tu kwanza uongee kwa sababu nisingependa kukushtua. Unajua mimi nakuonea huruma sana unapoongea kwa sauti kubwa hivi ama kuongea huku na huku, naona unapata taabu sana mama yangu. Kwa hiyo nikaona nikuache kidogo mama. Mama, maendeleo yako kiujumla yakoje kwanza? Alafu mama, nimekuletea zawadi hapa ya matunda.
Mustafa bwana, unajua Mustafa wewe una roho nzuri sana. Kwa hiyo umeamua kununulia matunda mama yako leo. Basi ya matunda mimi nitashiba, nitakula sana kwa sababu umenunulia baba yangu wewe.
Sawa mama, nimekuelewa. Basi Aisha na Mustafa walianza kuangaliana kana kwamba Mustafa aliogopa Aisha huenda akasema nimenunua mimi. Yaani Aisha ajinadi kuwa amenunua yeye. Lakini Aisha alisoma saikolojia ile kwa kujua kwamba Si jambo jema kumwambia Mustafa hajanunua, kwani Mustafa alikwenda na shilingi 5,000 tu kule. Lakini kutokana Aisha anajua utu na ubinadamu, alichukulia lile ni jambo la kawaida tu, hivyo halikumshtua kiasi hicho na kuacha sifa zote apate Mustafa, kwani Mustafa akipata sifa naye pia sifa hizo humuhusu. Halikuwa ni jambo la ajabu sana kwa upande wake. Basi walipomaliza mazungumzo hayo mawili matatu, mama huyo akaanza kuchukua yale matunda na kumwambia Aisha amwekee kwenye maji kwa ajili ya kuyaosha. Sasa Aisha mwanangu, hebu nianze kwanza na maepo. Si unajua kwamba mimi napenda sana haya maepo eh? Hebu nioshe kwanza. Mama, ngoja mimi nikaoshe mimi. Huyu Aisha huyu atakuchelewesha huyu. Ngoja nikaoshe mimi mama yangu. Mustafa akadakia na kuchukua yale matunda na kwenda nayo kule jikoni kwenye bomba, kisha akayaosha vizuri na kuyakata vile ambavyo mama anapenda. Kutoka hapo akaleta pale kwenye sahani na kumkabidhi mama na kuchukua maji kwa ajili ya kumnawisha ili aanze kula matunda hayo. Mama alikuwa anamwangalia Mustafa wakati anakwenda jikoni, akawa anatingisha kichwa na kumwangalia Aisha na kumwambia, Aisha mwanangu, huyu ni mume bora. Sitaki nizungumze mengi hapa, asije mwenyewe akalewa sifa, lakini huyu ni mume bora. It doesn't matter is any uneducated and ignorant, it doesn't matter, but you have to educate him, sawa? Mamake na Aisha kidogo alikwenda shule, hivyo alimwambia haijalishi kwamba ana elimu, haijalishi kwamba ni mjinga, lakini unapaswa kumwelimisha na ili upate kuishi naye, sawa? Aisha alitingisha kichwa na kumkubalia mama yake. Basi mama yule alianza kula matunda yale taratibu, huku Mustafa akimtazama mama yake mkwe yule anakula matunda yale. Basi kutoka hapo Aisha kutokana alikuwa ni binti ambaye hajashiriki tendo hilo muda mrefu sana. Ni kweli Aisha alishawahi kulifanya hilo tendo, ingawa alipokuwa msichana kwa mara ya kwanza alishawahi kukutana na mvulana mmoja hivi wakati yupo form 4, mara moja tu, tena alimlaghai. Hivyo kweli Aisha hakuwa na bikra, although hakuwa na mahusiano ya kimapenzi baada ya siku hiyo. Kwa hiyo Aisha bikra alikuwa ana, lakini hakuwa ni msichana ambaye ana mapenzi na watu hasa ya kimapenzi au mahusiano. Kutoka tukio hilo aliponusurika na alipotolewa bikra na mvulana huyo, na hata hajui yuko wapi. Lakini Aisha alijitunza mpaka kufikia level hiyo ya elimu ambayo amefikia. Hivyo kibinadamu pia alikuwa na hisia kama mwanamke mwingine, na alitamani kumwaga mama yake siku hiyo ili apate kupumzika, aende akalale na Mustafa, lakini alikuwa anashindwa ataanzaje. Basi Aisha akachukua simu yake na kuanza kumwandikia meseji mama yake kwa Kiingereza. Mami, today I feel sleeping with Mustafa. It doesn't matter, neither here nor either here or his home. If it is possible, tell me. Aisha alituma message kumwambia mama yake, mama, najisikia kulala na Mustafa leo, either hapa au nyumbani kwa Mustafa. Kama utakubali, naomba uniambie mama yangu. Mama yule alichukua simu yake baada ya kuona message, kufungua akaona ni message ya Aisha. Akamjibu kwa Kiingereza, It's your option. Your room is free and Mustafa's home is free.
So it's your option, my daughter. Feel what you feel doing. Akamwambia ni chaguo lako wewe binti yangu. Kama utakaa hapa nyumba iko safi, iko free. Kama utaenda kulala naye kwake sio tatizo, we mwenyewe utajua utafanya nini. Hizo ndio messages zilikuwa zinajibishana baina ya mama Aisha pamoja na Aisha. Basi Aisha alivyoona vile akaona atumie akili ya ziada tu, akamwambia mama, sisi mama, saizi naona ni usiku sasa, mimi naomba mama ukalale, ukoge ule ukalale, maana wewe ukikaa kwenye TV hapa baadaye kichwa kitaanza kukusumbua wewe. Mimi nifanye, nataka tukapumzike na Mustafa. Sawa bwanangu, mimi kwanza nasikia usingizi hapa, ngoja nikalale, nikakoge nikalale. Basi mimi naona tutaonana kesho asubuhi, sawa? Sawa mama. Mama sawa, usiku mwema mama. Na mimi nikitoka tena siwezi kukuaga tena, sawa? Mustafa alikuwa juu chochote kinachoendelea baina ya mazungumzo ya mama Aisha na Aisha. Hivyo alijua anapaswa kuondoka nyumbani kwake. Basi baada ya yule mama Mustafa, sorry, kumradhi, baada ya yule mama Aisha kwenda kulala, ndipo Mustafa na Aisha walibaki sebreni. Walipobaki sebreni, Aisha alimuomba Mustafa wakakoge wote. Hapo ndiko Mustafa alipoanza kupagawa. Kwa muonekano wa Aisha ulikuwa ni muonekano mzito kweli kweli, muonekano mzuri, muonekano wa mwanamke ambaye si wa kawaida, mwanamke ambaye ana shepu nzuri, ana sura nzuri, ana kila kitu. Ilikuwa ni mtihani kweli kweli. Mustafa alijisikia ni mwanamume mpya kwa siku hiyo, kwani hata yeye pia alikuwa na nenge, yani vijana wa sasa husema alikuwa na ugumu kweli kweli, kwa sababu ana muda mrefu kihistoria tangu atoke Morogoro hajawahi kukutana na mwanamke Dar es Salaam. Na vivyo hivyo upande wa Aisha, kama ambavyo nimekusimulia ndugu mpenzi msikilizaji. Basi hali ilikuwa hivyo. Basi Mustafa akamchukua Aisha wakaelekea mpaka bafuni, kwani chumba cha Aisha ni self. Wakaingia huko na wakafunga mlango wao huko, wakaenda kukoga. Basi Aisha alianza kumkamata Mustafa katika mabega yake na kuchukua lipsi za mdomo wake kumpelekea Mustafa. Na Mustafa alipagawa kwa kweli kuona da, sasa mambo ya romance yameanza. Haya ni mambo ya kizungu haya. Mimi ngoja nionyeshe nami ufundi wangu. Kama ilivyo ada, kuna elimu zingine hazihitaji darasa. Unapozaliwa tu huwa unaifahamu elimu hiyo. Basi Mustafa naye akajikakamua kwa kile ambacho anachokiweza. Mustafa akachukua mikono yake na kumkumbatia Aisha. Hapo ndipo wakaanza kwa kugeshana katika bomba la mvua, huku maji yakitiririka kichwani mwao. Mustafa aliona sabuni imewekwa pembeni, sabuni ambayo imenunuliwa shilingi 20,000, inanukia manukato mithili ya perfume. Mustafa akachukua sabuni ile na kuanza kumpaka Aisha mwili mzima. Alipokuwa anakaribia maeneo ya kitovu cha Aisha, Mustafa alisisimka sana, kwa kuwa ilikuwa ni siku yake ya kwanza tangu atoke Morogoro na kuja katika jiji la Dar es Salaam. Da, alijikuta na wakati mgumu kweli kweli. Vijana wa sasa husema wazungu walianza kuluka.
Na ikulu ilianza kuchechemaa kuwa imara na kuonyesha hali yake nzito kweli kweli. Wakati huo Aisha alikuwa akibubujikwa machozi ya furaha kwa kuona kwamba kile ambacho alichokikusudia sasa kimetimia, naye atakuwa amepata mume ambaye anamtarajia. Basi kama ilivyo ada tena, nadhani wewe ni mtu mzima unanisikiliza, sina sababu ya kukupa mambo mengi wakati unajua panapokutana hasi na chanya nini hutokea. Basi mambo yalitokea mazito mno, mambo ambayo kila mmoja alionyesha uwezo wake wa kufuzu aidha shirikisho ama klabu bingwa. Kilichotokea kimetokea, na walichokifanya walikwisha kifanya tena. Basi walivyomaliza kukoga wakaelekea zao nyumbani katika chumba ambacho Aisha ndiyo analala humo. Mustafa akamkumbatia Aisha mpaka katika kitanda. Walipofika huko yakaanza mambo mengine tena mazito kweli kweli. Yalifanywa huko ya kufanywa. Nadhani wewe ni mkubwa sasa, sio ni sababu ya kukwambia nini kilifanyika na kilifanyikaje. Kwa kifupi tu, kama unavyofanyaga wewe, hapo ndipo kilichofanyika huko. Ndugu mpenzi msikilizaji, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu nitapozirusha. Basi mambo yakaendelea hivyo, wakafanya cha kufanya hapo. Siku ile ikaisha na asubuhi kukapambazuka. Ilipofika asubuhi, walikwenda tena bafuni kwa pamoja na kukoga. Wakati huo Aisha akijiandaa, kwani ilikuwa ni siku ya Jumatatu sasa. Aisha akijiandaa kwenda chuo kwa ajili ya semester ya mwisho ili amalize chuo, na wakati huo mama yake na Aisha alikuwa amelala. Mustafa naye akijiandaa ili mradi kuelekea kazini kule ambapo anapofanya kazi. Mambo yalikwenda hivyo. Mustafa kama ilivyo ada akajiandaa na kuvaa nguo zake zile zile alizovaa jana, kwa sababu hakubeba nguo. Lakini Aisha akabadilisha nguo, na kwa bahati nzuri siku hiyo Aisha alitaka tu kumuonyesha Mustafa kuwa kutembea na mguu anapotembeaga ni kutaka tu. Hivyo alichukua funguo ya gari ambayo mama yake alimnunulia badala ya baba yake kufariki. Alinunuliwa gari fulani aina ya Prado nyeusi, tinted nzuri kabisa, new model. Lakini Aisha alikuwa mara nyingi hapendi kwenda naye chuo, kwani Aisha alikuwa anapenda kuishi maisha kawaida tu, kinyume na vile ambavyo familia yake ilivyo. Basi siku hiyo Aisha alijifeel tu kuchukua gari yake. Basi wakati wanatoka nje, Mustafa alitamani kwenda kumsalimia mama, lakini Aisha alimwambia mwache amelala, lakini nimeshakwisha mtumia message, ameniambia yuko salama, ameamka salama, kwa hiyo tumwache amelala ili tuwai, the next time unaweza ukaongea naye. Basi Mustafa na Aisha walitoka nje, na Aisha akachukua gari hiyo aina Prado na kuanza kuiwesha na kumpakiza Mustafa. Mustafa alijihisi kana kwamba yuko ndani ya ndege, na Aisha akaanza kuendesha gari hiyo na kumpeleka Mustafa kazini kwake. Alipofika maeneo ya kazini Mustafa, Aisha alifunga breki na kumshusha Mustafa akiwa ananukia perfume nzuri. Wakati huo Aisha akaendelea kuelekea chuoni kumaliza semester yake ya mwisho ili asubiri mambo mengine yanavyoendelea. Mustafa siku hiyo, baadhi ya watu waliofika kazini mapema walimshangaa sana Mustafa, kwani siku mbili tu zilimfanya Mustafa kung'aa zaidi na kunukia kuliko mara kwanza alivyokuwa. Basi Aisha akaelekea zake chuoni na kuendelea na mambo mengine chuoni huko. Mustafa akaendelea na kazi huku akiwaza kilichotokea. Da, alijikuta Ni mtu mpya kabisa kifikra, hata kimwonekano. Basi siku hiyo ikapita na mawiki na masiku yakapita, ndipo Aisha alipokwisha maliza chuo kikuu, na Aisha amesoma na tayari sasa Aisha amepata vyeti vizuri kabisa, amefaulu ufaulu wa juu kabisa. Basi Aisha alienjoy hivyo na mama yake, na siku hiyo alimwomba Mustafa wakutane tena siku ya Jumapili kwa ajili ya kupanga harusi yao, kwani Aisha tayari amekwisha peleka maombi TRA kwa ajili ya kufanya kazi huko, na kweli Mwenyezi Mungu amemjalia amepata kazi hiyo. Hivyo Aisha aliona si jambo la kuchelewa tena, ni tayari kumwomba tu Mustafa waandae harusi kama vile ambavyo mama yao alitamani kuona harusi yao. Basi maisha yakawa hivyo. Siku hiyo ikafika, Aisha akaenda kwa Mustafa na kumwambia, Mustafa mpenzi wangu, nikwambie jambo moja tu. Mimi nilipeleka maombi ya kazi TRA na wamenijibu nitakuwa ni TRA officer pale, na natarajiwa kuanza kazi mwezi ujao. It means Januari mosi natakiwa nianze kazi. Na maono yangu mimi nisingependa nianze kazi nikiwa nakaa nyumbani kama mama nilivyokuwa nakaa kwa mama mwanzo. Isipokuwa tu nitahitaji niolewe na wewe, niwe uwe mume wangu. Na mama ana miradi mingi ambayo baba ametuachia. Kwa kifupi tunaweza nikakutajia michache. Baba ameacha mabasi 25 ya mkoani yanakwenda huko Mbeya, Iringa na wapi, lakini tunafuatilia kampuni hiyo. Lakini pia baba ameacha maloli 80 ya mafuta. Baba ameacha boti baharini za uvuvi zipatao kama 50 hivi. Lakini ukiachana na yote hayo, baba ameacha shule za private zisizopungua 5, international schools mnazoea kuizita hivyo eh? Lakini baba ana daladala za barabarani zipatao 60. Kwa hiyo ukiacha hivyo, baba ana maduka ya nguo aliyaacha yapatao kama 30 hivi. Na yote hayo yako ndani ya management yetu, tunayatawala na tunafuatilia. Kwa hiyo Mungu ni mwema, amekuchagua wewe kuwa wangu. Na mimi ni mtoto wa pekee, nimezaliwa kwa baba yangu na baba yangu amefariki. Hivyo sina budi kukukubali, ingawa alikuwa anafanya juhudi kubwa sana, lakini naona Mungu ameona kilio chako. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa niko pale TRA, lakini wewe naomba uwe ni msimamizi mkuu wa mali hizo chache nilizokutajia. Zingine utazijua baada ya kuwa na mimi katika ndoa yetu. Hivyo sidhani kama kutakuwa na tatizo juu ya hilo, sawa? Nimekuelewa sana. Nimekuelewa sana, na kikubwa kwanza nakushukuru na namshukuru wa kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, pili nakushukuru wewe pamoja na mama yako kufikiri na kuwaza hilo ambalo mmeliwaza. Kwani mimi ni mwanadamu, nina mapungufu yangu, naomba mnistahamili pale nitakapokosea. Lakini naomba pia mjue kwamba mimi maisha yangu nimetokea kwenye maisha ya kimaskini sana. Mama yangu na baba yangu ni watu wa hali ya chini sana, hawana maisha mazuri, bado wapo kijijini huko na wananitazama mimi. Hicho hicho nilichokuwa nalipwa hapo kwa bosi wao ndicho nilichokuwa nawarushia. Kwa hiyo kwa hilo nashukuru kwa kuwa mtakuwa mmenipatia ajira, na mimi naomba nikubali, lakini inabidi niende.
Nikamweleze bosi kwamba nimepata kazi sehemu nyingine, naye aniridhie ili anipe mkono wa baraka na mimi nianze kazi na wewe. Lakini juu ya yote hayo vile vile niende nyumbani nikawaambie harusi kuhusu nimepata mwenza, nahitaji kumuoa. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo mimi nalihitaji. Nadhani utakuwa umenielewa mpenzi wangu. Usijali, nimekuelewa na yote haya tuliyozungumza nitamfikishia mama. Na mama amesema tufanye haraka sana kwa sababu yeye anaumwa, ajui lini atakwenda kwa Mola wake. Anatamani kusherekea harusi yetu. Basi naomba uchukue nauli hii shilingi milioni 2 uende kule kwa mama yako na baba yako waambie swala hilo, alafu tujue kokote pale ambapo wao watakubali, sisi tutafanya harusi. Sidhani kama itakuwa ni tatizo, kwa sababu lengo kubwa ni mimi na wewe tuoane. Hayo mengine ni maisha tu ya kawaida, usijali mpenzi wangu. Sawa, nimekuelewa mpenzi. Basi mimi kesho inabidi niongee na bosi, nikishamaliza kuongea na bosi nianze safari kwenda Morogoro kule kuwaeleza wazazi. Baada ya hapo ni kesho kutwa, yani nitumie kama siku 2 hivi, then nirudi tuandae hilo jambo. Basi siku ile ikaisha, Aisha akarudi kwa mama yake na kumpa ripoti zote zilizotokea. Na vivyo hivyo Mustafa akaenda kwa bosi wake na kumwambia kwamba amepata kazi sehemu nyingine, na bosi wake akambariki kwa kuwa alimuelezea kwa urefu sana, na bosi wake alimuelewa kiusahihi kabisa. Akamwambia hakuna shida, haya ni maisha, na maisha sehemu yake ni kuwaso, yani kupambana zaidi ili kufanikiwa, na lengo kubwa anatamani siku moja amuone Mustafa amefanikiwa. Hilo ndio lengo la bosi wake. Basi wakakubaliana hivyo na hakukuwa tena na tatizo, alimruhusu na hivyo Mustafa kuanza safari ya kuelekea Morogoro kwa wazazi wake. Mustafa alipochukua ile pesa nauli kutoka kwa Aisha, akawahi kwenda Mbezi stendi na kukata tiketi ya kuelekea kwao Morogoro, sehemu moja julikanayo Mkuyuni huko karibu na Matombo. Akapanda gari mpaka huko Msamvu, akapanda gari nyingine mpaka huko. Wazazi wake walipomwona Mustafa walifurahi sana. Walifurahia kwa sababu Mustafa alikuwa awasahau wazazi hao, na wazazi wake walikuwa ni watu ambao wakimwombea dua kila kukicha Mustafa. Basi Mustafa alipofika pale akaanza kufanya mazungumzo na baba yake na mama yake. Wao mama. Mama, nimefurahi sana kukuwakuta baba na mama mko hapa. Ingawa kajumba ketu haka kama kuti, lakini mimi nimefurahi sana dua zenu na baraka zenu kwa kile ambacho nawarushia kila mwisho wa mwezi 50,000, siku nyingine 40,000. Najua nisamee bure mwanenu, nilikuwa katika hali ngumu, na sio nilikuwa nimetoka kwenye kazi hali ngumu, lakini nashukuru Mungu kuna mama nilimsaidia na mwanaye akatokea kunipenda, na yule mama alikuwa ni tajiri sana. Hivyo mwanaye akasema tufunge ndoa. Hivyo mguu huu ni wa kuwapa taarifa wazazi wangu kwamba ndoa inatakiwa ndani ya wiki hii. Hivyo nyinyi ndio wenye kuamuru ndoa ifanyike huku ama ifanyike Dar es Salaam. Mama yake na Mustafa akadakia kwa sababu alikuwa ni mtu mzima kidogo. Mustafa mwanangu, ni kweli umezungumza hilo, lakini mimi umri wangu sasa kama unavyouona ni mtu mzima, kupanda magari kila siku sitoweza. Unajua hapa nilipo hapa mpaka kufika Msamvu shughuli, sijapanda gari huu mwaka wangapi sijui. Hivyo kunibeba hapa kwenda Dar es Salaam huko mwanangu uniwie lazi, naomba ifanyike huku huku. Mwanangu Mustafa, umesikia?
Anachosema mama yako ni kweli, kwa sababu hata mie mwenyewe nikitoka shambani nyumbani, hivyo kusikia mungurumo wa gari mie kwangu ka ni tabu. Kwa hiyo tukisema tutoke hapa twende huko ka tutashindwa. Basi mi naomba waombe tuje kufanya hapa. Umenielewa mwanangu? Baba yake na Mustafa alikuwa ni Mruguru kikabila, lakini mama yake na Mustafa alikuwa ni Makonde. Mwanangu Mustafa, tunachosema unajua mtu mkubwa kutoka huku polini kupanda gari kupata nshtuko huko njiani kupalala hizi sie gari kusikia tu huko, ikija gari huko ya wazungu kuja kwetu. Sasa mi naona ifanyike huku tu, au wewe kusemaje? Mama na baba mimi nimewasikia. Basi mpange huku siku, alafu nikawaambie kule walopanga jambo hili ili tuje kulifanya kwa haraka ili mambo yaende. Au ulikuwa unasemaje mama? Basi hakuna shida, ni swala tu la kuwaambia ndugu zako wakutane hapa, tujue tu watataka Jumaa ngapi, basi muje huku mfanyie huku. Mustafa, umemwelewa mama yako? Unajua mama yako anakupenda, na mama yako ndio kila siku ya Mungu tukiamka asubuhi hajafanya kazi yoyote, kwanza kunyosha mikono, kuinua juu, kuona mwanangu, Mungu anjalie huko aliko mama yako huyo, na kuongecha nyumbani kwao. Lakini mimi mwanangu nakuruhusu wewe kaonge nao, mambo yakiwa sawa basi utanambia. Namna shida mama. Baba, hakuna shida. Mimi leo leo nageuza, nadhani Jumamosi hii takuja huku, kila kitu kitawekwa sawa. Mimi nitatuma hela kabla kila kitu kiwekwa sawa, sherehe tutakuja kufanyia huku. Lakini sasa wale kidogo wana uwezo, kwa tuweke kama tutengeneze kama miti hivi, tuzibe kama kaukumbi fulani, ili watu watoke mjini waje huku tufanye ndoa alafu tuondoke, sawa eh? Mwanangu Mustafa, kwani kuna shida basi? Aba, we njoo tu bana. Hebu kwanza huyo mkwe wangu mimi nitamjuaje sasa? Hapa nimekuja na smartphone mama. Hii hapa hii. Hebu itazame. Umeona hii picha hii? Mtoba. Baba Mustafa kuona mzungu huyo? Ah, Mustafa kuna hatari weye. Mzungu huyu kumpata vipi weye? Ai, Mustafa mwanangu kutuletea wajukuu wazungu. Ah, hamna mama, huyu sio mzungu bwana. Huyu ni kabila la kawaida tu, ni msichana mmoja mtaratibu sana. Basi mimi nadhani mtamuona, ngoja niwahi magari. Si unajua mama saizi. Basi chukueni kwanza milioni 1 hii. Alafu baada ya hapo mambo mengine yatakwenda. Basi Mustafa akaelekea stendi na kupanda gari kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya kupeleka majibu ya kuwa harusi imekubaliwa ifanyike kijijini. Basi mambo yakaenda hivyo. Harusi ilikubalika. Mustafa alivyorudi Dar es Salaam akaenda mpaka kwa kina Aisha, akawaeleza na kuwaambia kwamba familia yake imeamuru harusi ifanyike kule, hivyo gharama zote tuzitume kule, waandae ghafla, hafla ile ifanyike kule na kila mtu aenjoy maisha yake. Basi mambo yale yalikubalika vizuri kabisa. Mama yake na Aisha alimpa Mustafa shilingi milioni 10 kwa ajili ya maandalizi, kitendo ambacho Mustafa kilimshangaza. Mwanangu Mustafa, naomba uchukue shilingi milioni 10
Kwa ajili walushie wazazi huko kwa ajili ya kuandaa shughuli. Sisi tutakuja na gari hapa na wajomba wa Aisha na wengine wengine tutakuja huko. Tufanye tu ya kawaida ya milioni 10 tu inatosha, haina haja kutoa milioni 100 na nini. Tufanye ya kawaida tu. Mustafa alishtushwa kidogo kuona da, yani milioni 10 ni harusi ya kawaida kwao. Mustafa aliona hii sasa ni hatari. Basi Mustafa akachukua ile milioni 10 na kuwauliza nyumbani kwao kule. Baada ya kupewa hiyo milioni 10, kitu gani kinahitajika ili ajue bajeti inaendaje. Hivyo Mustafa alimshukuru sana mama yake na Aisha, alimshukuru na Aisha pia. Kisha akauliza mambo yanayohitajika kule kijijini. Kijijini waliporudisha majibu, ilionyesha bajeti yao yote ya shughuli mpaka kuisha ni shilingi 850,000. Yaani hiyo ni ya kifahari kweli kweli. Hivyo ilibaki milioni 9 na laki 2. Mustafa alivyoona bajeti ile na pesa ilibaki nyingi, Mustafa alimfuata mkwewe, yani mama yake na Aisha, na kuongea naye kwenye simu kabla ya kwenda. Alo mama. Mwanangu, the size Mustafa. Nzuri mama. Shikamoo. Marhaba mwanangu. Mzima wewe? De, mimi ni mzima mama. Mama, ile kazi ulionituma kuhusu bajeti ya kule wamesema ni 850,000. Hivyo hela yako imebaki hapa. 850,000 itatosha kweli kuandaa vitu na nini? Wamesema kila kitu inatosha. Kwa sababu michele ipo pale, wananunua kwa bei nafuu na watu wa kijijini pale wananijua. Kwa hiyo wameandaa michele yao, kwa hiyo imetosha. Basi hakuna shida Mustafa, nisikilize. Hiyo hela wewe chukua tu, iweke kama akiba yako, sawa? Wala usiwaze chochote, sawa mwanangu? Sawa mama, asante, nashukuru sana. Kwa mara ya kwanza Mustafa anashika shilingi milioni 9 kabla ya ndoa. Hii ni hali ya ajabu sana duniani kwa mtu ambaye anaishi maisha duni na maisha ya chini kweli kweli. Hali hii ilimshangaza sana Mustafa. Basi wakati huo Aisha yuko ndani kama ilivyo mila na desturi za imani zote tofauti. Mtu ukitaka kuolewa unakaa ndani kwa muda hata wa wiki ili mambo yaanze kuandaliwa vizuri. Basi siku ikafika, ndugu wa Aisha walikuja kwa magari na magari. Magari ya kifahari ya pasayo 30 yaliongozana kwenda kumwangalia binti yao akiolewa na mtu maskini sana aliyekuwa akifanya kazi katika kibanda cha Tigo Pesa ajulikanaye kwa jina la Mustafa. Walifika mpaka katika kijiji alipozaliwa Mustafa na kumuona mama yake na baba yake na Mustafa. Aisha alifurahi sana kuona familia ya mumewe. Ilifungwa ndoa, watu kutoka mbali na karibu walifika. Vijiji vyote vya karibu vilialikwa, wao, watoto zao, waume zao na wake zao, yaani wao na familia zao kiujumla, wote wafike pale. Watu walikunywa, walikunywa, wakagalagala, wakala, wakafanya kila aina ya kitimbwi chakula pale. Walichinjwa ng'ombe takribani 7. Waliokula wamekula, waliondoka na nyama waliondoka. Watu walibeba wali wa maji kwa mapilau. Watu walifanya kila lililo la kufurahi siku hiyo. Mama yake na Aisha alitoa bahasha zipatayo 3,000 kugawia wanakijiji. Kila bahasha ilikuwa na shilingi 500,000. Aliwapa kama swadaka kwa ajili ya kupata mume bora anayetoka katika familia ya kimaskini ajulikanaye kwa jina la Mustafa. Harusi ilifana sana. Harusi ilikuwa ya kutisha sana, tena si harusi ya kawaida. Basi Harusi hiyo iliwachanganya sana watu pale kijijini. Walichanganyikiwa na kuona sasa kweli ng'ombe wa maskini wanayosoma hazai si kweli. Siku moja tu ukimpatia dawa basi hutoa kitu. Mustafa kwa mara ya kwanza anaiinua familia yake kutoka katika maisha ya kimaskini na kwenda kuwa tajiri, msimamizi wa mali za kina Aisha. Basi maisha yakaenda hivyo, harusi ile ikapita, wakarudi Dar es Salaam, maisha yakaendelea sasa. Mustafa akakabidhiwa umeneja wa kuangalia zile mali za urithi wa Aisha pamoja na mama yake. Ndipo Mustafa aliponunuliwa gari nzuri yenye thamani ya milioni 65. Mustafa tena amebadilika, si Mustafa yule. Mustafa anang'aa, Mustafa anavaa nguo za kisasa. Mustafa anamiliki simu ya milioni 8. Instagram Mustafa anajirusha, yupo Facebook. Mustafa amekuwa doni. Mustafa mume wa Aisha. Maisha yalikuwa hivyo ya kifahari sana. Basi siku moja Aisha yuko zake ofisini, kwani Aisha amekuwa ni bosi pale TRA akifanya kazi. Siku moja yuko zake ofisini, akaona binti mmoja ambaye anafanya naye kazi pale akipokea simu. Alo, mambo Mustafa. Nisikize Mustafa, sasa hivi hapa kuna kazi nafanya. Nikimaliza nakuja hapo hapo ofisini kwako Mustafa. Unajua Mustafa wewe, mimi sijui kwa nini wewe Mustafa unanikataa. Oh, mimi sijui na mke, sijui na nini. Mimi nakupenda wewe Mustafa wewe. Jana umenirushia 200,000. Sawa, mimi nakubali. Lakini wewe Mustafa, kwa nini wewe hutaki kulala na mimi Mustafa?
Aisha alishtuka sana kusikia jina la mumewe likiongelewa na yule binti ambaye pale ni mtumishi tu TRA, ni kama messenger hivi. Wanamtuma mabarua na nini kupeleka maeneo tofauti. Na mshahara wake ni wa chini sana. Ni kama shilingi 300,000 hivi na nusu ama 400,000. Lakini Aisha akamsikia anazungumza jina la Mustafa. Akashtushwa kidogo, akaona au Mustafa mume wangu huyo. Lakini Aisha akajifanya kama anapotezea kwa kuwa yeye pale ni bosi, akajua nitajua tu mwishowe unakuwaje. Kumbe ni kweli, siku hiyo huyo binti alikwenda kukagua baadhi ya maduka na kupeleka barua. Ndipo alipofika katika ofisi ya Mustafa na kujitakisha kimapenzi na Mustafa kuingia laini, ingawa bado hajafanya naye mapenzi. Hali ilikuwa nzito kweli kweli. Basi yule binti alichukua simu yake na kuweka chaji siku inayofuatia. Aisha alipofika ofisini kuiona simu ya yule binti, aliichukua na kutia namba ya mumewe, kisha akaona jina la Mustafa limeseviwa katika namba ya yule binti kama baby. Aisha alichanganyikiwa sana kwa kuwa Aisha alikuwa akimpenda sana Mustafa. Alivurugwa kwa kweli na kuona sasa hali imekuwa mbaya. Kusema la kweli, Mustafa hakutembea naye yule binti bado, lakini yule binti alionyesha dalili zote za kumtaka Mustafa alipofika katika ofisi ya Mustafa. Mazungumzo yao yalikuwa kama ifuatavyo. Bosi, mi bwana nimetokea kupenda kweli bosi. Yaani sijui wewe kwa nini unitaki, kwa sababu sijui huyo mke wako unamwamini sana. Kwani bosi, mbona wapo watu wanawake zao na wanachiti tu? Ni kweli unachokisema, lakini mimi mke wangu tumetoka mbali sana na amenifanyia mambo makubwa sana. Kwa hiyo kama shida yako ni njaa tu, chukua hii 200,000. Lakini kumsaliti mimi mke wangu, si swala la kawaida. Siwezi kweli kweli, siwezi kabisa, kwa sababu nitakuwa nimefanya dhambi kubwa sana. Kwa sababu Aish, Mustafa alishia kutaka kutaja jina la mkewe, lakini hakulitaja kwa sababu ilikuwa si jambo la lazima sana kumtajia kasichana tu kaovyo ovyo jina la mkewe.
Basi Mustafa alimpa tu 200,000 ile alimtumia kama alivyoomba. Basi Mustafa alikuwa na msimamo pia katika hilo. Aisha wakati yuko kazini sasa, kichwa kikawa kinamuuma na kuwaza, akachukua namba ya yule binti na kuwa nayo. Hivyo Aisha alikuwa yuko makini sana kumtazama Mustafa atafanyaje. Siku moja ilikuwa ni siku ya Jumatatu, wale watu wa ushauri nasaha wanaotembea katika maofisi kwa ajili ya kuwashauri watu wapime afya zao, ndipo waliingia katika ofisi ya Aisha mule TRA na kuwataka wafanyakazi wote watazame afya zao. Aisha siku hiyo ilimfurahisha sana kwa kuwa alikuwa na hamu kubwa kujua binti yule yukoje na ana afya gani, na kama je ana matatizo mume wangu tayari amekwisha niletea. Basi alipofika pale wote, kutoka na Aisha ni bosi pale, aliwaita na kuambia kila mmoja akapima afya yake dakika 3, then majibu kila mtu ataitwa mwenyewe. Lakini Aisha aliwaamuru wale maafisa kuhusu majibu ya Janet. Huyo binti alikuwa anaitwa Janet, apewe yeye kwa gharama yoyote ile. Basi wale maafisa kutokana walichukua pesa kidogo, wakaona hakuna shida, wakapima watu wote, kila mtu akapewa majibu yake. Lakini majibu ya Janet alipelekewa Aisha kama mkuu wa idara pale, na majibu yake yalionekana kuwa Janet ameathirika. Na Aisha dhana yake kubwa kwamba Janet ameshakwisha tembea na mumewe. Aisha hakuwa na raha siku hiyo, pressure ilianza kumpanda. Mara ghafla akadondoka ofisini, maafisa wakambeba na kumpeleka hospitali, wakamfanyia vipimo vyote, wakamkuta yuko sawa, kasoro alikuwa na pressure kubwa tu. Lakini wakajaribu kumhoji vizuri madokta kitu gani kilimtokea. Kama ilikuwa sababu ni kupima, alipimwa vipimo vyote, alikutwa yuko salama na majibu alipewa. Shida ilikuwa ni nini? Aisha hakusema chochote. Kasheshe ilikuwa nyumbani kule kwa Mustafa. Aliporudi Aisha akawa anakula vizuri, hali yake ile ikakaa sawa. Kama ilivyo ada, mke na mume huhitajiana kimwili. Mustafa kila akitaka Aisha anamwambia hapana, mpaka tukapime. Hapana, na hakuna sababu ya kupima, wewe umeshatembea na msichana mmoja yule ameathirika, hivyo unataka kuniua mimi. Nimekwisha pima, niko salama, wewe una matatizo. Kumbe ni dhana tu ya Aisha. Mustafa alikuwa bado hajatembea na Janet. Hali ilikuwa hivyo, ndugu mpenzi msikilizaji. Aisha hali ile ilimjaa katika moyo wake, lakini alishindwa kufanya maamuzi ya kwenda kupima naye Mustafa na asijue kama hana maradhi hayo. Ye aliconnect na kukubali moja kwa moja katika moyo wake kwamba kama Janet ameathirika basi mumewe pia atakuwa ameathirika. Hivyo hakutaka tena kuishi naye Mustafa na kumwambia Mustafa, kuanzia sasa hivi na kuomba uache kazi katika ofisi zetu, kwa sababu nilikuamini, nilikupa moyo wangu na hukutaka kuuamini tena moyo wangu na kuanza kunisaliti kutembea na watu walioathirika. Mustafa alilalamika sana kwa kumwambia mkewe, mke wangu Aisha, tangu niwe na wewe kimapenzi sijawahi kushiriki tendo la ndoa sehemu nyingine yoyote kinyume yako. Hiyo ni dhana tu ambayo wewe unanidhania. Mimi siko hivyo ambavyo wewe ulivyo. Nathamini uwepo wako, nathamini kila kilicho chako, nathamini mapenzi yako na nathamini kile ambacho wewe umenipa. Kwa nini unafikia kunifanyia jambo hili? Aisha alikuwa ni binti mwenye misimamo.
Alimwambia, never say never, kamwe sitokubali kurudiana na wewe kwa sababu namba yako nimeiona kwa mwanamke ambaye tayari amekwisha athirika, na mimi nimepima, nimejikuta niko salama. I hope kwamba umefanya naye mapenzi siku 3 hizi, hivyo nikishirikiana na wewe utakuja kunipotezea direction ya maisha yangu. Wakati huo Aisha ana ujauzito wa miezi 3. Mambo yalikuwa magumu kwelikweli kwa upande wa Mustafa. Mustafa akasimamishwa kazi na Aisha, na Mustafa ikabidi arudi kwao mara moja Morogoro ili kuwaeleza wazazi jambo lililotokea. Basi Mustafa akarudi kwa unyonge, ingawa alikuwa na viela vyake kidogo alivyofanikiwa kuvihifadhi, lakini si kama vile ambavyo alivyokuwa akisimamia ofisi. Basi wazee wale wakawaza na kupiga simu upande wa kina Aisha ili mradi wakutane kwa pamoja na kufikia mwafaka juu ya hilo. Maisha yakaenda hivyo. Wazee wa pande zote mbili, kwa kina Aisha pamoja na kina Mustafa, wakakutana. Mjadala ulikuwa mzito sana. Aisha alishikilia msimamo wake kwamba nina asilimia zote huyu bwana ameathirika, kwa sababu nimeona namba ya binti ambaye nimemfuatilia ameathirika, hivyo huyu nikitembea naye atakuja kudhuru kizazi changu pamoja na mimi mwenyewe. Kwa hiyo naomba tuachane. Mustafa akaapa miungu yake yote kwa kusema, mimi sijawahi kumsaliti mke wangu, ila kama ana uhakika na anachokisema basi mimi namwachia Mungu, lakini kama kweli anachokisema ni sahihi basi Mungu ndiyo mjuzi. Aisha kauli ile ilimtisha kidogo, kwa sababu anajua Mustafa ni mtu mmoja mwema sana. Akasema okay, na wewe mimi niko tayari kwenda kupima naye, ikitokea anao basi sina haja naye tena, na ikitokea ana basi nitazidi kumpenda zaidi. Basi wakaongozana pande zote mbili na kuelekea hospitali. Walipofika kwa daktari, wote wakapima na majibu yao wakasomewa kwa pamoja. Daktari aliwaambia wote mko salama na afya zenu ni njema kabisa. Aisha hakuamini, akasema haitoshi, twende hospitali nyingine. Wakaenda hospitali ya pili, majibu yakatoka vivyo hivyo kwamba hamna tatizo, wote musalama. Akasema hapana, twende hospitali ya tatu. Walipokwenda hospitali ya tatu, majibu yakatoka nyote mko salama. Aisha alifurahi sana na kumkumbatia mumewe Mustafa na kumwambia, Mustafa, wewe ndio baba halali wa watoto wangu na wewe ndio mume wangu utakayekula mali zangu, na kuahidi sitokuacha. Kuwa utakavyokuwa, umwa utakavyoumwa, hali yoyote utakayekuwa nayo mimi nitaipokea. Naamini wewe ni mwanamume wa kweli kwangu. Hapo ndiyo ikawa mwisho wa maisha yao na kuishi maisha mamoja mazuri sana ya furaha na faraja ndani yao. Simulizi hii imetungwa na kijana mmoja ajulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki, yaani ni mimi ambaye nakusimulia. Ndiyo mtunzi wa simulizi hii imuhusue binti Aisha pamoja na Mustafa. Mustafa kama nilivyokuhadisia alikotokea mpaka alikofikia, na vivyo hivyo Aisha jinsi alivyo. Nadhani utakuwa umejifunza vitu vingi sana katika maisha ya simulizi hii. Lengo langu tujifunze jambo katika maisha. Tusipende kudhani dhani tu mpaka tuthibitishe, na tusipende kumdharau mtu ambaye tusiomjua. Haya ndiyo maisha yalivyo. Ukijua hivyo, basi hutopata taabu katika maisha yako.
Na kuomba kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, click button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kulike na kudondosha comment yako juu ya simulizi hii na kutoa maoni yako vizuri kabisa. Asante sana kwa kunisikiliza. Usiache kunisapoti, kwani wewe ni wa thamani sana kwangu kuliko mwingine yeyote yule. Na kama una biashara yako yoyote unahitaji nikutangazie, basi utanitafuta kwa namba ya 0712 1769 10. Hiyo hiyo utaipata kwenye WhatsApp, ama unaweza ukanipigia ukanishauri na ukataka msaada huo, basi wakati nasimulia nitakutangazia biashara yako. Sote lengo letu ni moja tu, kupambana na kupeleka gurudumu liende mbele zaidi, kama vile ambavyo viongozi wetu wanatuambia kazi iendelee. Asante kwa kunisikiliza. Your lovely sound actor, Mr. Mengi aka Kisiki. Thank you, thank you. Asante sana.